Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii na pia nawatakia kheri Waislamu wote wanaofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nitakwenda kwenye viwanda. Kweli serikali ya awamu ya tano imejenga viwanda vingi, lakini viwanda hivi kama havikuangaliwa vizuri, basi vitakufa haraka sana. Ni lazima ziwe na watu ambao kuwa wana ujuzi wa kuviendesha viwanda hivi. Pia wawe na viwanda vya mali ghafi, kwa sababu mali ghafi nyingi inaagiziwa kutoka nje ya nchi, kwa hivyo inatia hasara taifa. Kwa hivyo ni lazima viwanda vijengwe hapa ili kupunguza gharama na serikali hii kuipatia mapato. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi Mwenyezi Mungu katika nchi yetu ametujalia utajiri mkubwa ukiwamo maziwa na bahari. Hivi sasa tunazo katika nchi yetu tunazungukwa na bahari katika ukanda wa pwani, Dar es Salaam, Tanga, Lindi, Zanzibar, Pemba na mwingineo, lakini hakuna viwanda vya kuchakata samaki, viwanda hakuna. Unaona? Sasa tunakosesha Tanzania kupata mapato. Kwa hivyo serikali ijipange kujenga viwanda vya minofu ya samaki, kwa sababu sisi tunawaachia Wachina wanakuja na meli zao, wanavua samaki wanaondoka nao, sisi tupo tunaangalia. Kwa hivyo serikali ijipange kufanya viwanda hivyo, hata kuigiza Zanzibar na Pemba. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, jenginelo tunasema tunaambiwa kuwa Zanzibar si nchi, ni Tanzania, ni taifa moja. Lakini kinachosikitisha, bidhaa zinazotoka Zanzibar kuja Tanzania bara hawapewi vibali. Kuna sukari, tunayo sukari, tuna maji ya drop, tuna maziwa, lakini hayaruhusiwi kuja kuingia Tanzania bara. Lakini la kushangaza, Tanzania bara inaleta vitu kutoka bara kupeleka Zanzibar, ikiwemo kama mfano ni maji, bia, sigara, soda na vitu vinginevyo. Kwa nini? Na ni nchi moja. Kwa nini hatufaidiki na sisi? Nchi moja itakuwa tukiwa Zanzibar tu, tukiwa bara ni nchi mbili. Na jenginelo, Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu mfano magari. Gari inapotoka Tanzania bara tunalipa ushuru, lakini inapoingia Zanzibar unalipa tena ushuru mara mbili. Ni kwa nini ilipa ushuru mara mbili? Na hili ni tatizo, na tatizo hili kila na ni nchi moja. Kwa nini tufanye hivyo? Kuna nini? Naomba basi kama ni nchi moja basi tufanyiwe, isiwe ni kulipishana ushuru mara mbili. Mheshimiwa Spika, jenginelo nasema kuhusu wafanyabiashara. Wafanyabiashara kwa kweli tunawarudisha nyuma, au serikali inawarudisha nyuma, kwa sababu kodi inaotozwa ni kubwa mno. Mfanyabiashara anapewa mahesabu, anaambiwa sijui miaka mitatu hujalipa, sijui hivi, kuna hili, kuna hili. Inapigwa thamani ya kupewa mfanyabiashara, wakati ile biashara yake alionayo kwenye duka haitoshi. Ile biashara yake yote ikapigwa thamani haitoshi. Tunampeleka wapi mfanyabiashara huyu? Ndio ukaona wafanyabiashara wengi wamefunga maduka yao, wafanyabiashara wengi wanarudisha leseni. Je, tunakwenda wapi? Tunakwenda wapi? Serikali hii tusiwe maskini, hatuko maskini, tuna utajiri wa kutosha. Kwa nini tuwabana wafanyabiashara waondoke?
Asante Mheshimiwa, kengele imeshagonga. Mheshimiwa.